Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwaminifu kwako mwanadamu ninisikia. Nikataka tuzungumze kwa ufupi neno la Mungu, na Mungu anakupenda sana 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 sana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 28 ule mstari wa 19, Biblia inasema enendeni ulimwenguni mkawahubiri mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maana Mungu ameturuhusu kuja kuhubiri ulimwenguni. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenifuatilia, wewe ni kondoo wa ufalme, wewe ni mtu wa ufalme, na inachokubidi unatakiwa kuchukua tahadhari ya kukubali kumfuata Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utakuwa salama sana, utakuwa salimini sana. Mpango wa Mungu kumleta mwanaye Yesu duniani ilikuwa ni kuokoa wewe kwenye dhambi na mateso, shida na adha na changamoto, na atakuweka huru kweli kweli. Haijalishi magonjwa unayopitia, haijalishi tabu na vitu unavyovipitia vizito ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukafika sehemu umekata tamaa, umevunjika moyo, umefika sehemu unaona heri nife, heri ninywe sumu ya panya, heri nife kuliko kuishi. Biblia inasema kwamba yeye ni tumaini la kweli, yeye ni baba wa wajane, yeye ni kimbilio, yeye ni uzima, yeye ni amani, yeye ni furaha, yeye ni kicheko.